Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa sehemu za kudonoa donoa wako pale na wao na fomu, lakini fomu za kukamata na kurudisha, lakini wapo. Hapo ndipo ilipoanza mizengwe kati ya tarehe 29 mwezi Oktoba mpaka tarehe 4 ya mwezi Novemba. Wenzetu kama kawaida huwa ni watu ambao wanatoka haraka sana kueleza liko tatizo, ili wawe wao watu wa mwanzo kusema iko Nongwa. Wakasema jamani, tumetekwa, ofisi zimefungwa na mambo mengi mengi tu hivi. Lakini ofisi hizi sisi pia tumekwenda kuchukua fomu, ziko wazi, tumepewa huduma. Wakati mwingine tulikwenda tukarudi tukaenda tena. Wale ambao kwenye Chama cha Mapinduzi mchakato wa rufani ulifanyika wa ndani wamechelewa kidogo, wengine walikuwa tarehe 30, 31, wengine tarehe 1, wengine tarehe 2. Ofisi zipo, lakini wenzetu wanasema wao wakienda hazipo. Tukasema hapa kuna kitu kinaanza kutengenezwa, lakini tumeshiriki na nitawaonyesha kwa ushahidi. Mwanzo walitaka kuonesha ya kwamba ili zoezi kwa kweli limeshindikana kwa sababu tumeshindwa kushiriki, lakini ziko takwimu hapa ambazo wenzetu wamezisema zinaonyesha walishiriki kwa uwezo wao. Ziko hapo, nitawaonyesha leo. Sasa tulipofika sasa hivi tumerejesha fomu. Kuna utaratibu baada ya kurejesha fomu, kuna ule utaratibu wa uteuzi. Baada ya uteuzi kuna mapingamizi, baada ya mapingamizi kuna kamati ya rufaa. Kamati ya rufaa, kwanza kuna mapingamizi, kuna kamati ya rufaa kukata rufaa, alafu kuna uamuzi wa kamati ya kukata rufaa ambao utakao kufanyika kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 9. Kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 9 wenzetu wakabwaga manyanga kwamba wao hawatashiriki licha ya kwamba fomu wamechukua, wako ambao wameteuliwa, wako ambao hawakuteuliwa, na sisi tumeonesha kwa ushahidi ambao hawakuteuliwa na ambao sisi tuliwawekea mapingamizi kwa ushahidi. Tumeonesha iko fursa hapa ya kikatiba, ya kisheria, ya kikanuni na imefafanuliwa kwenye mwongozo huu. Kakate rufaa, ukionewa dai haki yako kwenye utaratibu. Nenda kwenye utaratibu. Ukifika kwenye utaratibu, ukionewa tena, una msingi wa kulalamika. Wenzetu kabla ya kwenda kwenye hatua ya kukata rufaa wakaweka mpira kwa pani, lugha hiyo almaarufu. Sasa kumekuwa kuna matamko kadhaa yametolewa na vyama vyote. Nafikiri mpaka sasa hivi chama cha Bwana Mbowe wamejitoa, chama cha Bwana Lipumba wamejitoa, chama cha Bwana Mbatia wamejitoa, chama cha Bwana Kabwe wamejitoa, lakini pia hata chama cha Hashim Rungwe Spunda naye amejitoa. Sasa ningependa kidogo nimsemee ndugu yangu Bwana Hashim Rungwe Spunda. Huyu mimi sijai kuona uongozi wake wa taifa au angalau kikao cha mkoa kimeketi. Sijai kuona mwenyekiti wake wa mkoa wa Katavi, chama cha Bwana Hashim Rungwe Spunda, sijawahi kuona. Sijawahi kuona hata takwimu za uchaguzi uliopita 2014 nazo hapo, chama cha Bwana Hashim Rungwe Spunda hakikuwepo kabisa, hakikuambulia kitu kwenye uchaguzi huu, hakikuwa na mchakato wa ndani. Nataka nitolee mfano wa Bwana Hashim Rungwe Spunda na chama chake. Hatukuwaona wakienda kuchukua fomu, hatukuwaona wakienda kurejesha fomu, hatukuwaona wakikata rufaa.
Lakini ulipofika muda wa kujitoa, na yeye akafanya mkutano na ninyi wanahabari, na yeye akajitoa. Mimi nikauliza kajitoa wapi? Kwa sababu hakuwepo tangu mwanzo. Lakini najua ni demokrasia, nchi hii ina uhuru wa watu kuzungumza, kuweka mawazo yao hadharani, hata kama ni kwa kujifurahisha tu, na huyu naye amejitoa. Sasa baada ya wamejitoa hivi, wameanza kutoa madai mbalimbali. Na hapa tulisisitiza, tuliitaka serikali kusimama imara kwenye jambo hili. Tulitaka serikali isiyumbe kwenye jambo hili, kwa sababu jambo la kisheria ni jambo la kisheria, kwa sababu sheria tulikubaliana wote, sheria, kanuni, mwongozo, wote tulikubaliana. Ndio maana wote tulishiriki mpaka tukachukua fomu, na kwa idadi zao wameeleza, wote tulishiriki. Mtu akikosea masuala ya sheria, sheria ni msumeno, inakata pande zote. Ukikosea kwenye sheria kwa ujinga wako tu, wala si dhambi, ni kwa ujinga wako. Sheria hainaga huruma. Sisi tunawashukuru sana wana CCM na Watanzania wanaotuunga mkono. Ili tusikosee mambo ya kisheria, tuliwekeza kwenye elimu. Tulitoa semina nchi nzima kwa ngazi zetu za uongozi ambazo zilikuwa zinahusika na uchaguzi huu. Tukasema haitoshi, tukapeleka jeshi la wanasheria na mawakili 1250 kote nchini Tanzania, tukawaweka kwenye ngazi ya wilaya, wakashuka wakatoa elimu na hatimaye wakasimamia zoezi la ujazaji wa fomu. Jambo la kujaza fomu ni la kisheria. Nitoa mfano siku ile, wenzetu walikiuka karibu masharti yote ya ujazaji fomu, namna ya kuandika majina, namna ya kuandika hati ya kiapo, namna ya kupata mdhamini, namna ya nani ngazi ya chama inatoa udhamini kwa mgombea na mambo kama haya, namna ya kuandika majina sawasawa na jina la kitongoji au mtaa au kijiji kwa mujibu wa tangazo la serikali, kijiji kinaitwaje. Hayo yote wenzetu hawakuwa nayo kwa sababu hawakuwa na mchakato wa uchaguzi, hawakuwa wamejiandaa kushiriki kwenye uchaguzi. Wenzetu walidhani tunaingia tu kwenye uchaguzi, hawakudhani mchakato wa uchaguzi una hatua tatu. Hatua ya mwanzo ni kabla ya uchaguzi, ukidhi matakwa yote ya ngazi ya kabla ya uchaguzi. Hatua ya pili ni uchaguzi wenyewe, utakuwa tarehe 24 Oktoba, na hatua ya tatu ni baada ya uchaguzi. Tukubaliane nani mshindi, tumpe nafasi afanye kazi ya maendeleo ya Watanzania. Sasa chama kimetafakari na kimefuatilia kwa kina, na hii ndio imepelekea kauli yetu ya leo. Lakini kabla sijatoa kauli ya chama, ni vizuri nikawarejesha kwenye kahistoria kadogo ili tuweze kupata mtizamo mpana na ulinganifu wa namna ambavyo tumeendesha uchaguzi wa serikali ya mtaa kwenye nchi yetu. Na hapa nikaleta takwimu chache tu za uchaguzi wa serikali ya mtaa. Nikasema ningeenda mbali sana mwaka 94 watu wengine wasingeweza kulielewa hilo. Nikasema twende tu uchaguzi wa mwaka 2014, hali ilikuwaje? Tufanye kitaalam wanasema ka comparative analysis kutoka 2019 na 2014, yani uchambuzi wa kiulinganifu. Chaguzi hizi mbili ilikuwaje? Na nikasema mnyonge muoneeni, haki yake mpeni. Zamani mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisha mnyonga ameshaenda huyo. Mnyonge muoneeni, haki yake mpeni. Mwaka 2014 serikali ilipanga kuandikisha wapiga kura milioni 18,788,820, milioni 18.7.
Walioandikishwa mwaka 2014 walikuwa ni milioni 11,882,086. Huu ni wastani wa asilimia 63 kati ya waliotakiwa kuandikishwa na walioandikishwa, asilimia 63. Mwaka 2019 makisio ya watu ambao wangeandikishwa, na hii wanatazama watu waliozidi miaka 18, wale ambao wanaweza kwenda kupiga kura, ilikuwa ni milioni 22. Na hii ni zaidi ya asilimia 85 ya kundi lote linaloweza kwenda kupiga kura. Maana kitaalamu unaangalia kundi lote alafu unaweka asilimia salama kwamba wasipungue asilimia 85. Kwa tukasema milioni 22 ndio makisio yetu walioandikishwa kipindi hiki mwaka 2019 ni watu milioni 19 na laki sita. Huu ni wastani wa asilimia 86 kati ya watu ambao walikusudiwa kuandikishwa na watu walioandikishwa kiuhalisia. Hivi kutoka 63 asilimia 2014 mpaka 86 ya mwaka 2019 ni kazi nzuri kubwa kabisa serikali hii ya awamu ya tano imefanya katika ujenzi wa demokrasia. Mnyonge muoneeni, haki yake mpeni. Lakini sababu kwa nini watu wamejitokeza, ukitoa hamasa, kwa sababu kila mwaka wa uchaguzi huwa tutatoa hamasa, sababu kubwa ni watu wamependa kwenda kushiriki kufanya uamuzi wa nani atashika hatima ya maisha na maendeleo yao kama viongozi wa ngazi hii ya mitaa, vijiji na vitongoji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.